Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa mpya kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu watakaoziba nafasi za Halima Mdee na wenzake ndani ya chama hicho. Itakumbukwa kwamba wanachama 19 wa Chadema walifukuzwa wanachama, baadhi yao ama miongoni mwao walikuwa ni viongozi wa juu kabisa ndani ya chama hicho, akiwamo Halima Mdee ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa BAWACHA, wako manaibu katibu wakuu na kadhalika. Taarifa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameitoa kwa umma inaeleza kwamba kamati kuu ya chama iliyokutana kidigitali tarehe 12 Mei 2021 kwa mujibu wa kanuni za chama kifungu cha 7, 2 na 6 pamoja na mambo mengine, ilijadili usaili, kujadili na kuteua wagombea wa nafasi mbalimbali zinazotarajiwa kufanyiwa uchaguzi katika baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA. Nafasi zitakazofanyiwa uchaguzi na wagombea walioteuliwa na kamati ni kama ifuatavyo. Mosi ni ukatibu mkuu wa BAWACHA ambapo majina matatu yametoka. Yuko Asia Daudi Msangi, Catherine Nyakao Ruge pamoja na Esther Cyprian Dafi. Hawa majina yao yamepita kama wagombea na wameteuliwa na kamati kuu katika nafasi ya ukatibu mkuu wa BAWACHA. Lakini namba 2 ni unaibu katibu mkuu bara ambapo yuko Brenda Rupia Jonas pamoja na Emma Tobaldi Boki, kadhalika yuko Nuru Elias Ndosi. Nafasi ya unaibu katibu mkuu Zanzibar limetoka jina moja la Bahati Chumi Haji. Bahati Chumi Haji, jina lake limepenya hapo. Alafu namba 4 uratibu wa uenezi yuko Asia Machano Ame, alafu Husna Amri Saidi pamoja na Sigrada William Mlingo. Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA itakutana jijini Mwanza tarehe 18 Mei 2021 kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi hao kwa mujibu wa mwongozo wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA kifungu cha 7, 8 na 5 ABCD. Hii taarifa imetolewa leo Jumamosi Mei 15, 2021 na Singo Kigaila Benson, naibu katibu mkuu bara. Hiyo ni taarifa inayotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni mchakato wa kuanza kuziba nafasi zilizoacha wazi na wakina Halima Mdee ama Halima Mdee na wenzake. Utakumbuka kwamba wakati Chadema wanaendelea na huu mchakato wa ndani ya chama, katika hatua nyingine kumekuwa na mvutano baina ya viongozi wa chama hicho, wanachama dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai. Si vibaya tukajikumbusha kauli ya mwisho ya Spika Ndugai kuhusiana na hatma ya Halima Mdee na wenzake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ruling hapa naomba niirudie tena, maana wengine wanafikiri spika akiongea hapa ni masihara. Spika anaongoza bunge kwa kufuata kanuni, katiba, sheria, utaratibu, utamaduni na maamuzi ya maspika wengine, na maamuzi ninayotoa hapa ni maamuzi ambayo yatatumika nami na hata watakaofuata baada yangu. Ruling niliyotoa na nairudia, maana wengine wanauliza Ndugai wewe ni nani? Swala sio Ndugai, swala ni spika. Narudia tena ili wanielewe vizuri, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hatulumbani hapa, sio masuala ya kulumbana. Na hii itatumika sasa na hata siku zijazo kwa vyama vyovyote vyenye kufukuza wabunge vyovyote ambao ni wanachama wao, kwa kutumia dirisha la wanachama wao wanawafukuza watu ambao hao wanaofukuzwa ni wabunge. Wanapaswa wanapomwandikia barua spika, ambayo ni busara pia kumnakilia msajili wa vyama vya siasa, lakini hata asipopeleka huko si neno, lakini ni busara kufanya hivyo. Lazima barua hiyo iambatane na katiba yao, iambatane na muhtasari au mihutasari ya vikao vilivyohusika katika kuwafukuza wabunge hao, kwa sababu kwa kufanya hivyo inarahisisha kazi yangu ya kutenda haki, ili kuweza kuona je, kweli haki imetendeka, kabla na mimi sijaweka baraka zangu Nisije nikawaonea watu kwa sababu ambazo hazina mbele wala nyuma. Na katika kufanya hivyo wajue lazima nitashirikiana na msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama sina hivyo viambatanishi, hivi mimi nitajuaje hiyo kamati kuu ndo kamati kuu ya chama fulani? Anayejua ni msajili. Sasa lazima nipate nakala zile niweze kuona, ili niwaite na hao wabunge husika niwaambie, jamani, ninayo maandishi hapa yanayosema kuna hiki na hiki na hiki, mnasemaje? Ili nao wajitetee mbele yangu niweze kutoa uamuzi. Vinginevyo haiwezekani tu, kwa sababu eti fulani anataka jambo fulani halafu ikawa haiendi hivyo. Ni masuala ya haki. Masuala ya haki yanataka utaratibu ulio. Hili litatumika kwa mimi na litatumika kwa maspika wanaofuata. Anayeandika aambatanishe vitu hivyo. Katiba hizi zinabadilika badilika. Uniletee katiba ambayo ndio inafanya kazi wakati huo. Ndio maana nikasema ile ambayo ni prevailing uiambatanishe pale. Kwa hiyo wale wenye nia hizo, mnaogopa nini kuambatanisha hizo nakala za vikao vyenu? Kwa nini mnaficha ficha? Kuna nini ndani yake? Mbona ni jambo rahisi tu. Mnaniletea mimi nafanya kazi yangu, wala haina shida.
Hivi wewe Spika Ndugai, nani alikwambia wewe si Chadema tunataka maridhiano kuhusu wabunge wa viti maalum? Hawa wamevunja katiba ya Chadema, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la maridhiano sio lako wewe Ndugai. Swala la maridhiano lilifanyika kuanzia mwaka 2019 Mheshimiwa Mbowe alivyoenda kule Mwanza, kama waandishi wa habari mnavyokumbuka. Lakini huyu mwenda zake alikuwa anapiga dilidali. Kufika mwaka huu, mnajua maumivu mliopata nyinyi waandishi wa habari, wengine kuuawa, wengine kutekwa, wengine kung'olewa kucha, viroba vile vilivyotoka kule baharini mpaka leo hatujui. Tunataka maridhiano kwa Tanzania, sio kwa Chadema pekee. Lakini sisi kwa vile chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze hiyo bato. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka kuongoza hiyo bato, maridhiano ya kitaifa. Hii viti maalumu, sijui wabunge 19, hawa ni saizi yetu ndani ya chama chetu. Wala hatuhitaji kufanya maridhiano ya kitaifa. Haya ni ndani ya chama chetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa. Kwa hiyo spika asijifiche kwenye maridhiano. Maridhiano ni ya kitaifa, wala yeye hayamuhusu. Maridhiano ni kati ya Chadema kupitia mwenyekiti Mbowe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Atulie kama ananyolewa. Maridhiano sio ya spika kuzungumzia, anataka kujificha huko watupoteze kwenye agenda yetu. Sisi agenda yetu tunayo. Wabunge 19 sio halali, anawaita wabunge wale ni wabinafsi, wasaliti. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba, lazima waondoke bungeni. Hilo ndo habari yenyewe, sio mambo ya swala la utekelezaji wa hoja ya kikatiba. Malengo ya spika amesema hawapangiwi lini achukue hatua. Swala na waita wabunge 19. Hivyo spika anatakiwa atambue kwamba swala la utekelezaji wa kikatiba si swala la utashi wa yeye kuamua achukue hatua. Hilo ni swala na kumtaka spika aelekeze matakwa ya kikatiba mara moja bila masharti. Atekeleze masharti ya kikatiba mara moja bila masharti. Na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wabunge sio halali kuja bungeni. Ni kikundi tu cha watu kakikusanya huko, ameenda amekiapisha, anasema hawa ndio wabunge. Hiyo haiwezekani.
25. Na uzoefu wa kutosha. Wako watu wanapiga kelele, Ndugai anavunja katiba, yani hawaelewi watendalo kabisa yani. Katibu mkuu wa chama chochote unaponiandikia jambo lenye mgogoro ambao unapelekea mambo ya kikatiba, mgogoro unaotoka kwako kule, usiniandikie kipeperushi tu. Mimi fulani nasema kwamba spika, chukua hatua, wafukuza fulani na fulani, alafu wewe unaandikiwa hivyo, wewe ndio ufukuzwe mbunge. Kazi yangu moja hapo ni kulinda wabunge. Mkiruhusu hayo mtapata tabu, waheshimiwa. Katibu mkuu wa chama chochote huko ulikotoka anaandika tu barua kipeperushi kama hivi, alafu mimi nakufukuza. Haiendi hivyo. Aandike barua, aambatanishe na katiba yake ya chama chake. Maana mimi siwezi kujua katiba ya UPDP, sijui katiba ya sijui chama gani, chama ambayo ni prevailing, mimi nitajuaje? Aniambatanishie na katiba yake, Aniambatanishie na muhtasari wa hicho kikao kilichofanya hayo maamuzi. Inawezekana huyo katibu mkuu kaamka tu kaandika, alafu na mimi nakurupuka nachukua hatua, nitakuwa ni spika, nitakuwa ni kitu cha ajabu. Andika na muhtasari wako ili ile barua yako niangalie, ni wapi wataalamu nao wataalamu wa sheria wengi tu, niangalie, waangalie kufuatana na ile katiba yako, kwa sababu natekeleza kufuatana na katiba yako ya chama chako. Je, sawa sawa? Hawa wajumbe wa kikao kinachoitwa kamati kuu hiyo iliyokaa ndio wajumbe halisi? Namuuliza msajili wa vyama, hawa walioorodheshwa hapa ndio hao? Inawezekana nusu mamluki, alafu inaitwa sijui kamati kuu inaitwa nini? Utafanyaje? Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo eh? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu. Mheshimiwa Nape, mambo haya mazito.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.